Wake akiiva atajumuishwa. Kwa sasa hivi wacha subiri angangeni wakicheza. Tuelekee Kitale ambapo pia Collins Shitiabai anazungumza kuhusu umuhimu wa kuimarisha vipaji mashinani kama vile ambavyo wadau wanafanya kwa ligi tofauti tofauti kila mwaka. Collins Shitiabai, wakazi wa Kitale wanasemaje?
Rashid, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, wakazi wa Kitale wanasema kwamba itakuwa vyema iwapo pia wale ambao wanashughulikia timu ya taifa ya Harambee Star kufika katika maeneo ya mashinani pia kuwapata wachezaji. Ikumbuke kwamba katika kipindi kirefu timu ya taifa imekuwa ikitegemea wachezaji kutoka katika ngazi ya juu pekee, lakini mashinani pia kuna talanta. Kwa mfano, hawa ni vijana ambao wanachezea Mighty Eagles. Ni mazoezi ambao wamekuwa wakifanya tangia mwaka uliopita, kwani mwaka huu watakuwa wakielekea nchini Uswidi kushiriki katika taji la Gothia. Wamealikwa kule na wanasema kwamba wanafanya mazoezi ya kutosha, ndiposa watakapofika kule waone wale maskauti pia wanaweza kupata kuwa wachezaji wa kimataifa. Lakini hapa niko na wale wataalam katika masuala ya soka. Hebu utuambie, je, ndio tuinue soka nini, viwango vya soka katika taifa hili, inapaswa tufanye nini?
Kwa jina naitwa Coach Ochami Sami, I mean coach wa Mighty Eagles. Ndio tuinue viwango ya talanta, inafaa kwanza vitu ikuje kwa ground, tuanzie chini kama vile rais alisema bottom up. Sasa tukianzia chini tutakuza talanta yetu vizuri sana. Na ukiangalia hapa, hawa ni vijana ambao wako na talanta na wamejitolea sana, kwa sababu vitu mingi zinafanywa kule mtaani ambayo inaweza fanya waweze kuwa wavuta bangi kule, wafanye vitu ambazo hazistahili. Lakini talanta ikikuzwa, tukiwekwa pahali pamoja, wanajua hii mpira baadaye inakuja kulipa. Na tukianzia huku chini tutapata akina Mariga wa kesho, kwa sababu Kenya inafaa tuende World Cup 2030 na ni hao ndio inafaa kuwe kule.
Swali langu lingine, je, mnasema mnafanya mazoezi ya kuelekea Uswidi. Je, ni serikali ndio inawasaidia ama nyinyi wenyewe mlijikusanya mkasema mwapeleke vijana Uswidi ndiposa kukuza talanta zao?
Sisi wenyewe tulijikusanya ndio tukasema tukuze vijana, tukapata hii mwaliko ya kwenda nchini Sweden, na tunatafuta ile sponsorship ili tuweze kupata sponsorship ya kupata ile trip ya kwenda Sweden, kwa sababu tukienda kule itakuwa exposure mzuri kwa vijana na watapata kusaidika kabisa katika, na watainua kiwango cha mpira ya Kenya iende juu.
We pia ni mmoja wa wadau katika sekta ya soka katika taifa hili. Je, nyinyi mnaamini kwamba tu kutoka nje ya Kenya ndio talanta zitaweza kuangaziwa ama pia talanta zinaweza kukuzwa hapa nchini?
Kwa majina naitwa Moses Zewedi. Mimi ni maneja wa timu ya Mighty Eagles FC ambayo tuko hapa Kitale. Kwa kweli wakati tunapoweza kutoka nje, kutoa vijana wetu nje, wanapata hiyo kitu inaitwa exposure. Na wakishapata exposure au pia wanakuwa ni wa msaada sana kwa wenzao ambao wamebaki huku. Kwa mfano kama sisi Mighty Eagles, tumekuwa tukisaidia hawa vijana kunacha talents yao, ni wachezaji wa soka. Tuko hapa mjini Kitale na tumepata mwaliko ya kuenda kule nchi ya Sweden. Kuna tournament inaitwa Gothia Cup World Youth Tournament ambayo inafanyika huko kuanzia tarehe 16 hadi 22 Julai mwaka huu. Tumepata mwaliko ni kwa sababu ya kazi ambayo tunafanya hapa. Sisi hapa tunaangazia kunacha talents ya vijana kutoka mashinani ambao unakuta ya kwamba inawazuia mambo mengi mabaya ambao wanafanya wakati wamekaa huko bure. Na naamini ya kwamba kupitia kwa hawa vijana tuko na future stars kutoka hapa hapa mashinani.
Je, utuambie, nyinyi wamesema mnataka Harambee Star pia ikuje mashinani kuwachagua wachezaji. Nyinyi mnatumia mbinu gani kuwateua wachezaji ambao watachezea timu yenu hii ya Mighty Eagles?
Kwa kweli timu ya Harambee Stars inahitajika kuja huku mashinani. Huku mashinani tuko na vipawa, tuko na talents ambao bado haijaangaziwa ama bado haijatambuliwa. Na wakiweza kuja mahali kama hapa, tuko na talents, vijana ambao pia wanachezea shule za upili, shule za misingi, ni vijana wazuri sana. Na timu ya Harambee Stars na makocha wao wakiweza kuja huku mashinani, watapata wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza kiwango cha kimataifa na hata pia waweze kuenda kuwakilisha nchi ya Kenya kule nje. Mimi nashukuru Kwa sababu hawa vijana wetu wa Mighty Eagles ni vijana ambao tulianza nao wakiwa wadogo. Tuko na vijana kuanzia miaka 8 hadi miaka 20, tunawatrain polepole, na ndiposa hiyo Gothia Cup wakawaona, walipowaona wakaamua kutupa mwaliko ya kwenda huko. Na kitu ambacho tunaomba serikali yetu iweze kusaidia hawa vijana, kwa sababu tumepata mwaliko lakini hatujui vile tutaenda, kwa sababu tunahitaji sponsorship. Lakini nashukuru county government ya Trans Nzoia kupitia Governor George Natembeya na waziri wa sports Madam Chanel Kitonyi wameweza kusikia mwito na tayari wameweza kutuunga mkono, na tunaomba Wakenya wengine watusaidie.
Ni timu ya Mighty Eagles ambayo inafanya vyema katika ligi ya kaunti ya Trans Nzoia na pia ligi ya magharibi mwa Kenya. Wanasema kwamba pia ni mojawapo ya mikakati ambayo wameweka ya kuhakikisha kwamba vijana hawa vipawa vyao vinaangaziwa hadi katika rubaa za kimataifa, ni kuondoka humu nchini kuelekea nchini Sweden ili kuhakikisha kwamba wanashiriki katika michuano hiyo na pia waweze kuangaziwa vipawa vyao. Kutoka kwangu hapa katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai. Kama unavyoona pale makocha wanasema kwamba vipaji vipo na watu wasiangalie tu ligi kuu, hususan wametoa ushauri wao kwa sio